Kwa majina naitwa Colman Ndetembea. Mi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, Mabibo, na nimekulia Mabibo pia. Na wakati nasoma kwenye safari yangu yote ya kusoma kuanzia shule ya msingi Kahawa kule Loyola na shule nyingine zote nilizosoma, sikubahatika kusoma na wanafunzi wenzangu ambao walikuwa na changamoto za ulemavu. Yaani sikuwa na mwanafunzi mwenzangu ambaye alikuwa anatumia wheelchair au mwenye ulemavu wa aina nyingine tofauti. Na kipindi hicho sikujua kama ni changamoto. Lakini of course nilikuwa najua wakati nachagua hata kusoma science na engineering, nilikuwa najua lengo ni kuja kutatua changamoto ambazo jamii yangu inakutana nazo. Kadri wakati nimekuja kukutana na hii project, ikawa ni fursa sasa ya kujifunza, na ndio nikaja kugundua kumbe na kujiuliza kama kuna watu wengi hivi wenye ulemavu, kwa nini hii huku nyuma nilikuwa sijakutana nao katika taasisi za elimu? Kaja kugundua kumbe changamoto, kuna wengi ambao wanashindwa kutoka majumbani, watoto wanafungiwa majumbani, wanashindwa kuja shule, si kwa sababu hawajataka, wazazi wao hawajataka, ila pia kwa sababu ya ukosefu wa rasilimali sahihi ambazo zitawezesha. Na hii ndio sababu iliyotupelekea sisi kuweka nguvu kwenye kuhakikisha kwamba tunazalisha, tunabuni na tunazalisha wheelchairs ambazo ni sahihi, yani zinakuwa customized kwa kila mtumiaji. Kwa hiyo baada ya wazo ile kuanza 2018, mwaka 2021 ndipo tulipofanikiwa kuanza uzalishaji ndani ya ile eneo la SIDO. Tulipata karakana ndani ya eneo la SIDO, na kuanzia 2021 ambapo tumeanza mpaka sasa tumeweza kutengeneza zaidi ya vifaa 1200, ambapo takriban 700 ni wheelchairs, lakini vingine ni vifaa vingine mbalimbali vya mazoezi ambavyo kadri muda ulivyokuwa ukienda watu wamekuwa wakija wakivihitaji, kwa sababu na vyenyewe vina changamoto ya kupatikana. Kwa hiyo vifaa kama vya mazoezi ya kusimama, vifaa vya mazoezi ya kutembea na vifaa kwa ajili ya sehemu za mazoezi kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Na kwa kiasi kikubwa tumeona athari chanya ambayo vifaa hivi vimekuwa vikileta kwenye jamii. Tumefanya kazi na watoto ambao wameweza kwa finally kwenda shule, wanafunzi ambao walikuwa wanatambaa kwenda shule sasa hivi wanaweza kwenda shule kwa urahisi, au wazazi wao walikuwa wanawabeba mgongoni mpaka shule na kuwarudisha, lakini sasa hivi wanaenda shule kwa urahisi. Watu ambao wameweza kurudia na kuanza biashara zao baada ya kupata ulemavu na kadhalika. Na katika safari yetu tangia tumeanza mwaka 2018 mpaka sasa hivi tumekuwa tukipata support kutoka sehemu mbalimbali ambayo imetuwezesha kufika hapa tulipo. Wakati tunaanza 2018, Twende Innovation Center walikuwa support kubwa sana ya kutuwezesha kubuni prototype ya kwanza, lakini pia kutusupport materials za kuitengeneza. Lakini hata baada ya hapo, wakati tunaendeleza wazo ili kufikia level ya kuzalisha, walituruhusu kutumia eneo lao katika process hiyo. Lakini pia tulifanikiwa kupata support ya rasilimali fedha. Mwaka 2018 tulipata ruzuku kutoka COSTECH iliyotuwezesha sisi kufanya majaribio ya field kwa mara ya kwanza. Lakini pia mwaka 2020, 21, 2020, 2021 tulipata support again kutoka COSTECH. Safari hii ilikuwa kupitia Wizara ya Elimu kwenye mashindano ya Makisatu, ambako hii ndio ilituwezesha sasa sisi kufungua karakana ya kwanza, kuwa na vifaa na kupata fundi na kila kitu. Ila pia tumekuwa na wadau wengine mbalimbali kama Sigo Foundation, Sigo Family Foundation na taasisi nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikitusupport katika namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba ubunifu wetu huu tunaofanya unaifikia jamii na una improve maisha ya jamii.